Ona hivyo vipi?
Unawezaje kwenda kazini bila kuniaga?
Chakuagaje wakati umelala?
Kuwa unashindwa kuniamsha?
Sasa nikikuamsha ungesema nakusumbua. Nimeondoka sijakuaga na unajua kabisa naenda kazini, pia unalalamika. Lipi jema?
Jema kuniamsha. Hujui kama mtu unapomwaga mkeo unakuelekea kazini kuna baraka unapata?
Kwa hiyo hicho ndicho ulichonipigia simu kazini rudi wangu wangu, si ndio?
Nimekupigia, kuna ndoto nimeota. Na ni muhimu.
Yaani umenitia ndoto hapa. Ah, basi baadaye.
Sasa unaenda wapi? Nakwambia kuna ndoto nimeota na ni muhimu, ila hutaki kujua ndoto gani nimeota, unataka kuondoka. Naomba nisikilize. Nimeota yule mtu anayekudai pesa zake atakuja leo hii. Tena atatukana matusi makubwa na kudai pesa zake. Ila usimjibu kwa kumtukana. Mpe pesa zake. Na usipompa leo kuna kitu kikubwa kitakukuta.
Mke wangu bwana, huwa usipende kuamini ndoto. Kwa sababu ndoto ni sawa kama ni wale watu watabiri wa hali ya hewa. Wanaweza wakasema leo mvua inanyesha, ikaja kunyesha wiki ijayo. Naelewa. Kwa hiyo hata ndoto pia unaweza ukaota ndoto ikawa na pia inaweza ikawa pia isiwe.
Kwani kuna ndoto niliyoota ikawa haijatimia?
Zipo zinazotimia na pia zipo hazizotimia.
Ukiona haijatimia basi ujue muda bado. Ila hili la leo ni muhimu. Atakuja atadai pesa zake, mpe. Na usipompa kipo kitu kikubwa kitakutokea. Sasa unaenda wapi? Kweli ninaloliongea halina maana. Yaani hapa inabidi usitoke. Msubiri hapa hapa.
Haya, sawa, tusubiri.
Mimi nitamtafutia sababu. Na kumzuru mtu bila sababu kuna kaugumu ndani yake. Lakini ingawa inawezekana. Kwa sababu ninamdai, leo nitatoka moja kwa moja kwenda kumwambushia ambush. Yaani ambush la kufa mtu. Naamini kabisa hilo jambo litakamilika.
Basi itakuwa vizuri maana namchukia sana.
Wewe swala kumchukia sawa, usimchukie sawa. Kwa sababu ni wajibu wako na wakati wako umeshafika. Lazima ulifanye hilo swala. Na lazima umtoe, na maana ndio mtu pekee aliyebaki kwa upande wako. Maana watu wenyewe wanajifanya wana mapenzi sana, wanapendana kama dunia ni ya kwao. Yeye anajifanya masherukani, sio anajifanya watu ambao kama sio naishi India, sio naishi wapi, mapenzi wakaanza wao bwana. Yaani lazima asiwepo kwenye dunia. Sisi tupo, yaani wao wanaonyesha mapenzi ya dhati nani? Hao kina nani? Sio watu inatupendeza au inatunogea kwa maisha yanayoishi. Ama anayependa. Una mambo mengine kipuzi kabisa, ni upumbavu na ujinga unanifanyia. Odi!
Tupo huku.
Njoo hapa.
Mimi
Huyo zumbukuku huyo.
Wewe. Mimi sio zumbukuku, sawa? Tafadhali, mimi sio zumbukuku.
nilikwambia usimjibu.
Na wewe, watoto wa kiume wanapoongea wanatakiwa ukae kimya.
Haya sawa.
Unasemaje?
Hela. Nifuata pesa yangu.
Hivi wewe, kwa nini deni lako unadai kwa fujo hivi?
Unajua kama ni langu, kwa ni halali yangu. Nipe pesa yangu niondoke bwana, sitaki mambo mengi.
Ni sawa, ni halali yako na pesa ni ya kwako, lakini tambua kwamba hata mimi nakudai shilingi 100,000. Eh?
Wewe unanidai shilingi 10,000 iliyobaki. Sasa naomba unisikilize. Katika 100,000 yangu nikudai, kata shilingi 10,000 yako unigee 90,000 ya kwangu.
Wewe bwana sikiliza. Mimi ngoja nifuata pesa yangu. Hiyo mambo ya 100,000 si shilingi ngapi sio hiyo haihusu. Nipe pesa yangu niondoke.
Yaani kama ungekuwa muungwana basi pesa yako ningekupa, lakini sio muungwana. Una kauli chafu na maneno machafu. Sina pesa.
Unasemaje?
Swear. Sina pesa kukupa.
Wewe mwanangu sikiliza. Tuheshimiane. Kwenye mambo yale yani tuheshimiane kabisa ni kabisa nakwambia. Hivi unajua vizuri mimi eh? Hivi kweli mwanaume kweli wewe? Mimi naamini kabisa sio lijani, wewe ni mpuzi mfano umekaa tu kama forward. Eh? Hata kwenye ukipa hata upo kabisa ni mjinga mjinga mmoja. Sikiliza nakwambie. Mimi naamini wewe hata kusimama kwenye usimami wewe. Na ndio maana hata mwanamke wako anakuchiti.
Wewe.
Mimi.
Wewe.
Unasemaje?
Naomba urekebishe kauli yako ya maneno unayozungumza. Upo kwenye maya yangu. Alafu na wewe unanichiti, si ndio? Na kuuliza unanichiti? Sasa kwa kauli zako chafu, sina pesa ya kukupa. La kwanza, la pili, naomba utoke sasa hivi kwenye maya yangu.
Unasema wewe sikiliza wewe.
Toka kwenye maya yangu nakwambia.
Mimi sio mpuzi kama unafikiria wewe. Yaani upuzi ni wako wewe. Sasa sikiliza. Mwanaume lijali lazima awe na misingi. Mimi ni mwanaume lijali. Nimesimama. Umeelewa? Lazima nisimame misingi yangu. Wewe ni fala nini wewe? Wewe mjinga wewe. Sikiliza. Pesa yangu lazima utatoa. Ushanielewa? Pesa lazima utoe. Mimi hapa. Maki Awazi Sefaria. Lazima utoe pesa. Usipotoa nitachokifanya dunia utashangaa, mpuzi mmoja wewe. Lazima utoe pesa.
Sasa
Naomba uje ukae kwanza.
umeanza
Njoo ukae mara moja, kuna kitu nataka nikwambie. Mume wangu, mimi nimeota.
hizo ndoto hizo zitakuja kutusababishia ugomvi ndani ya nyumba kati ya mimi na wewe. Hizo ndoto hizo ndizo zitakuja kututenganisha mimi na wewe. Kila siku ndoto. Ndoto ni ujinga, ndoto ni umaskini ukiendekeza ndoto.
Lakini mume wangu, kwani kuna siku nilikwambia nimeota ndoto afu ikawa haijakamilika?
Na kwa nini siku siote kama mimi leo ni waziri mkuu?
Bado haijafika. Ikifika nitaota na itakuwa. Ndoto niliyoiota saa hizi inaonekana kuna mgeni anakuja. Na mgeni huyu ana jinsia ya kike. Sikumuona sura. Maana amenipa kichogo. Ila kwa mavazi niliomuona amevaa, inaonekana kabisa ameambatana na yule mgeni wa siku ile alokuja. Kwa sababu niliona pamoja akiwa na yule mtu alokuja kudai pesa zake. Inaonekana hapa kuna jambo. Na endapo ukimruhusu kuingia humo ndani, kipo kitu kitatokea.
Sawa. Hizo ndoto huwa tunasemaga ndoto za alinacha. Alafu pia ndoto, usiote ndoto asubuhi kumekucha. Ndoto ni usiku. Ukiota saa hizi ndoto ni kuna kitu unawaza ama unafikiria, hizo ndio zinazokujia muda huo kwenye usingizi, sio ndoto. Sawa, tuache na hayo. Mimi ngoja nielekee kibaruani.
Hapana, usiondoke. Baki kwanza mpaka tumuone huyo mgeni anayefika.
Ah.
Hadi
Oh, karibu. Binamu.
Kaka.
Shika shika basi begi, shika shika. Vipi? Na siku tele.
Safi kaka, shikamoo.
Marhaba mzima.
Mzima sunye.
Mimi namshukuru Mungu.
Za siku tele.
Safi.
Ndio maana nikaja.
Kweli. Mke wangu. Yaani ungechelewa kidogo tu ningemuua huyu.
Umeshaanza hivyo.
Uongo.
Mimi sitaki bwana.
Nakuja.
Nipe tunaumwa.
Hapana,
Nakuona kama umepooza, umenyongea, huna furaha. Shida nini?
ndo kawaida yangu. Hivi mume wangu, kwa nini wewe kichwa chako kigumu? Kwa nini upende kunisikiliza mkeo?
Sasa kipi nilichokosa kukusikiliza wewe mke wangu? Mbona kama vitu nakusikiliza vyote?
Nilikwambia nini kuhusu ule mgeni wako?
Naomba unitegee sikio lako, sawa? Unachoniambiaga mimi huwa nakusikiliza kweli. Lakini na pia hata ndoto zako unazoota, mbona kama leo kuja ndoto tofauti? Wewe umesema umeota kuna mgeni atakuja. Na kweli sijakataa kama mgeni hajaja. Kweli mgeni amekuja, lakini mgeni amkusudia wewe sio mgeni anakuja ni dada yangu, tena ni binamu yangu, unamjua.
Usipende kuamini mtu, hata kama alikuwa mama yako mzazi, akiamua kukufanyia ubaya na kufanyia.
Hizo ndoto zako hizo kwa sasa mimi siwezi tena kuziamini. Si umenielewa? Siwezi tena kuzifanyaje? Kuziamini. Hilo la kwanza. La pili, naomba unisikilize kwa makini. Naomba umheshimu dada yangu. Naomba umthamini dada yangu kama mimi ninavyokuheshimu wewe, kama wewe unavyoniheshimu mimi, ama kama mimi ninavyoheshimu familia yako. Unipende, nikupende, nawe mpende dada yangu.
Mume wangu, mimi sio kama sikupendi. Nakupenda, na ndio maana najitahidi kukuwekea ulinzi kwa kila jambo unalolifikiria litakuwa baya.
Hivi hivi nimekosea nini?
Kwani lipi? Hayo unayoyafanya uyajui? Unafikiri sifahamu kwamba huu ujio wako uliokuja sio mtu mzuri? Yaani wewe sio mtu mzuri, unataka kuniulia mume wangu. Sasa nikwambie, huo uchawi wako hapa umenoa.
Mimi?
Wewe ndio.
Ina maana ninyi kumzuru kakaangu, si ndio? Au nimefanya makosa kuja kwako leo kuona kakaangu na yeye pia, si ndio?
Yaani ujio wako sio mzuri kabisa. Na sio tu hapa, nilishakuona tangu usingizini na ni kweli umefika. Unataka kumzuru mume wangu. Sikupendi. Sikupendi. Na kuanzia hivi, yani ingekuwa mtu baki, ningesema ukachukue mabegi yako uondoke. Mazali umeshakuwa wifi. Kwa heshima ya mume wangu, nitakuacha ulale usiku huu wa leo tu. Kesho asubuhi fungasha kilichokuwa chako kwenu.
Sikiliza nikwambie, sawa? Huyu ni kakaangu, sawa? Na wewe ni wifi, sawa? Si unanielewa vizuri?
Ingekuwa kaka yako ungetaka kumzuru? Ingekuwa kaka yako ungetaka kumzuru?
Kama nahitaji kumzuru, basi tuko pamoja mimi na yeye kumzuru kakaangu, sawa?
Sasa nisikilize, wewe yule ni kaka yako, mimi mume wangu. Ninachokwambia, asubuhi ikifika, fungasha kilichokuwa chako uondoke.
Dada, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri tu. Lakini kwamba natakiwa mtambue kwamba nyinyi ni wanawake. Si unanielewa? Na haiwezekani kabisa dada yangu akwambie maneno kama hayo. Akuite wewe mchawi kweli? Na kujua toka ukiwa mdogo tunajuana mpaka sasa hivi. Leo akuite mchawi. Kiukweli nimekasirika, tena nimemind sana. Tena sana sana kupita kiasi. Yaani leo hatajua nani aliyemnyonyoa kanga manyoya. Nasema tu ule ukweli.
Hapana kaka.
Sitaki kusema hapana.
Yaani usifike mbali hivyo. Kumbuka wewe ni mke wako.
Hata kama ni mke wangu, kwa nini akosee? Mtu anapokosea atakiwa adhibiwe. Yule akashakosea. Kwa nini akuite mchawi?
Naomba
Lengo lake anataka tugombanishe mimi na wewe. Lengo lake agombanishe familia. Wewe ukishamwambia shangazi, uone kama ni tatizo hilo kifamilia?
Sio mwambie kaka. Nimekuelewa, lakini ninakuomba usifanye chochote. Kumbuka huyu ni mke wako. Sawa, mimi ni dada yako, nitabaki kwa dada yako na wewe ubaki kuwa mke wako. Sawa kaka, yaani nakuomba usimfanye chochote.
Siwezi kumfanya kitu, ila dawa yake ipo. Wewe mpumbavu wewe. Ngoja nikae hapa nikuone vizuri tu kwa usoni.
Kuna nini tena mume wangu?
We mwanamke, kwa nini una heshima? Kwa nini una heshima? Una heshima, una taazima, una aibu wala Kwa nini? Nakuuliza wewe, hujafundwa? Haujafundwa? Haujaenda mkoleni wewe? Wewe ni msungo. Haya, ni maneno gani uliyomwambia dada yangu? Sasa kuanzia sasa hivi iwe mwanzo na mwisho kumwambia dada yangu maneno yoyote yale yanayomuhusu.
Mimi nijua unaongelea nini? Mwanamke mwenye akili zake timamu lazima apambanie ndoa yake. Siko tayari nikakuacha mume wangu kafa kirahisi rahisi. Na kuhusu huyo dada yako, nataka kesho asubuhi aondoke.
Na nakwambia hawezi kuondoka.
Nitaondoka mimi.
Basi utapotaka kuondoka wewe, itabidi uchukue mizigo yako na talaka yako pia uondoke nayo.
Umenitia nini?
Kikweli nimechoka. Maana nimetukana sasa, yani mpaka nafikia tu ananifukuza.
Hizo ni changamoto tu kwenye kazi. Wewe kikubwa tu vumilia, kaza. Sawa? Kilichokuleta hapo wewe inabidi upate tu mate pamoja na nywele zake tu. Ukishapata hivyo vitu basi mambo yanaenda kuwa sawa.
Kwa hiyo matusi, sijui kama nitaweza.
Sikiliza. Hakuna mtu ambaye anayeshindwa. Tena wewe ni jasiri. Unashindwaje? Unamchokaje mtu kwa sababu ya maneno yake? Kikubwa tu angalia dhamira lako unataka kulifanya. Tafuta mate, ukishapata mate, fanya mpango wa nywele, ukishapata nywele basi rudi, kazi yako itakuwa ishakwisha.
Sawa, nitajitahidi. Wifi, ngoja kwanza. Mbona unafanya maamuzi magumu sana?
Wewe binti wewe. Koma kabisa kunifuatilia fuatilia. Buruza wao ndugu zako waliozaliwa nao.
Dada.
Puuzi wewe.
Mwache aende, achana naye.
Alafu na wewe. Gari itafika hapa. Naomba utampakilia vitu vyangu.
Sawa. Itapokuja hiyo gari hapa, na talaka yako pia itakufuata huko.
Oh, talaka. Haina shida. Ni sawa.
Safari njema.
Kaka, yaani unamruhusu mkeo aondoke kwa sababu yangu mimi?
Sawa, kwa sababu wewe si dadangu.
Hata kama.
Kwa hiyo nivunje udugu kwa sababu mwanamke?
Yaani heri ningeondoka mimi kuliko kuondoka mke wako.
Hapana, ni heri kuondoka mwanamke wangu kuliko dada yangu.
Maana inaonyesha kwamba mimi nimekuja kuvunja ndoa yenu.
Ndoa anapanga Mwenyezi Mungu na pia mtafaruku pia anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa ndio maana akasema mnapoana muane salama na kuachana pia mwachane kwa salama, ili hata kesho mkikutana msalimiane. Kwa hilo ondoa hofu dada yangu.
Sawa, yeye kaondoka, mimi nafuata nyuma. Sasa nimejitahidi kila kida uwezo wangu, nimefanikiwa.
Ah, cha wasiala wewe.
Kweli.
Eh? Sasa huo sasa ndio kwamba ni komando. Ndio kitu utakachoshindwa. Mimi nitaka kuna ajabu, kwa nini ushindwe? Eh? Kwa nini ushindwe? Ni basi mkono basi nikupe mkono ongea.
Mimi sitaki umbea.
Sasa mbele inatokea wapi? Kwa sababu hapa kila kitu kishakuwa sawa. Na ule mpuzi mwisho wake ndio ushafika mwisho kabisa. Yaani nilijua ile ataliona tu mara ya mwisho. Ila sikia nikwambie kitu. Ili swala ushalifanya na ushalikamilisha. Ushaelewa?
Sasa hapo hivi dole unaenda kuwa mtu mkubwa sasa.
Hivi una uhakika kabisa utafanikiwa?
Sikiliza. Hichi ndicho kilichokuwa kinatakiwa. Mwanadamu siku zote analoga kwa vitu alivyokuwa navyo ndani ya mwili wake. Ndio maana tukakwambia tupate mate yake na nywele. Ndio nguzo kubwa na ndio kila kitu Mwenyezi Mungu ambapo alivyompatia mwanadamu. Unadhani majina huwa yanabadilisha tu? Si ushanielewa sijui? Hivi hii ndio kila kitu.
Basi sawa, nakuamini sana.
Kikubwa tu ni kwamba sasa hivi ni kufuata taratibu na mipango yote. Ushaanza hatua ya kwanza, hatua ya pili ni kukamilisha jambo, mtu muone mzigo huyu hapa. Kitu kishakaa pale. Sasa hapo ndo utakuwa huru, mambo yako utafanya kwa wakati na kwa uhakika.
Msaada. Msaada.
Baya baya, mtu mmoja mbadi. Sikia ndugu yangu. Shida yako wewe, unapenda sifa.
Naomba msaada ndugu yangu.
Nani akusaidie wewe? Sikiliza. Hivi nitamsaidia mtu ambaye nimemsamilia kumfanyia jambo baya? Ila yako unapenda sana sifa. Wewe unafikiri ile siku nilivyokuja kudai hela ungenipatia pesa? Mimi nisingekuwa na nyenzo yoyote kuweza kufanya jambo langu, ila ni kutafuta sababu tu. Na sababu nishaipata na nishakamilisha jambo langu.
Ana mtoi huyu. Mtoi ana msaada. Dada. Dada mtoi huyu kaite vyako nisaidieni.
Kaka, wifu wa nini? Nimeshafanya kazi nimemaliza.
Baya baya, sikiliza. Dada yako ambaye unimwamini na kujua na ndugu yako wa pekee, huyo ni mshirika mwenzangu. Na ndo ambaye nimemwagiza aje hapa afanye hili jambo mpaka akamilishe. Sasa basi surprise nakupa. Huyu hapa ni mpenzi wangu. Baya baya. Wakati uliobaki nao ni mchache. Sasa basi sikiliza. Na kusubiria kule itakapofika saa 7 usiku, wakati wa kufanya mambo yangu, ndipo utakuja kunijua vizuri zaidi mimi ni mtu wa design gani. Sasa wewe subiri uenjoy.
Sina muda kupoteza. Baadaye tutaonana.
Enjoy ndugu yangu.
Huyu kaka amenisumbua sana. Hata hivyo nashukuru Mungu nimefanikisha. Usiku nitafurahi sana, nitasherehekea sana. Sasa basi, naomba umalizie kazi.
Haina shida, mimi kazi nitaifanya, maana ni wajibu wangu. Lakini mimi na mashaka kitu kimoja. Vipi kuhusu mke wake?
Mke wake tena? Mke wake wa nini? Mimi huyu ni kakaangu. Na mimi ndo mwenye familia yangu.
Unajua kuuliza hivyo nina maana. Kwani bado wanaishi pamoja?
Hapana, mbona muda mrefu sana ameshaachana.
Ah, basi haina shida. Mimi nitaendelea kazi yako.
Sawa, nashukuru.